Yanga kila siku. Mnapenda wageni? Wangapi wamekaribisha sisi hapa? Nimefurahi sana kufika hapa kwenu Budalangi. Huyu Raphael Omwami Wanjala ameniambia juzi tukiwa bunge, wewe Cheruiyot mpaka ufike kwetu Budalangi. Unajua mimi nilikuwa namuuliza watu wa Budalangi wanasemaje, akaniambia kuja ujionee, nisikuambie. Nikikwambia pengine utafikiria na kudanganya. Unajua Wanjala yeye ni mtu ya ODM, na ODM ile ya baba, ODM ya broad base, sio ODM ile ya wafanyikazi wa Uhuru Kenyatta, ile akina Sifuna, Orengo na Osotsi, wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe mwisho wa mwezi, ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia ndio hii iko na kina Raphael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma, ako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua, ambaye kwa miaka mingi imekuwa ikisema Busia imewachwa nyuma, lakini imechukua wakati Rais William Ruto wameshikana na baba wakasema Kenya yote lazima iwe sawa. Mambo ya kupanga maendeleo kona moja ya Kenya na kona ingine inatizama peke yake, wakasema hiyo mpaka tuweke kwa historia. Tunapozungumza kwa sasa, huyu Raphael Wanjala anajua karibu jina yake ingine anapewa kule bunge ni hii barabara ya Mau Mau, ambaye kwa miaka mingi watu wanachezea na kufanya sarakasi, lakini wakati rais amekuja hapa Busia ametangaza na akasema mpaka ifanyike. Kwa sasa tenda inafungwa mwezi huu, kufikia mwezi wa Juni, mwezi ambao unakuja, tingatinga inakuja kusimama hapa Budalangi. Hata nyinyi mpaka mpitie lami kama Wakenya wengine. Sio maneno ya kulipa deni, na hiyo deni hamjui ilifanya nini. Wakenya wote wanalipa deni, Wakenya wote wanalipa ushuru. Maneno ya kuchukua pesa ya Kenya na kuweka katika sehemu moja, tumesema hiyo tutaweka katika historia ya sahau. Nyinyi mnajua rais anapigiwa kelele sana sasa kwa sababu amesema Kenya lazima ikuwe sawa. Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka, huyo si mnamjua, ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile, aende asiende. Of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe? Na unajua vizuri wewe mwenyewe hauna bahati na machama. Rais Moi alikuachia chama ya KANU, the biggest political party in Kenya, ukavunja mpaka ikaisha. William Ruto alikujengea Jubilee. By 2017 it was the largest political party ever assembled in Kenya. Kufikia 2022 ulikuwa umeua mpaka imeisha. Wewe mwenyewe ndio unavunja machama chako, hasababu kwa kichwa yako imejaa kasumba na fitina. Kwa hivyo wachana na sisi na hiyo maneno yote. Bas, kwa hayo yote, sababu tunataka tusonge vizuri, nataka sasa nichukue fursa hii nimkaribishe gavana wa jimbo hili Paul Otuoma.
Haya, kuya vindu.
Weke kuria vindu, tutapeana baadaye.
Haya, tuendelee. Ebindu bukhoye pangalia. Kuye bindu. Kuye bindu bikhuye pangalia. Kuye bindu. Kuye bindu bikhole pangalia.
Bindu khuye bindu bikhole pangalia. Khuye bindu. Khuye. Haya, tosha. Haya, asante, asante. Haya, asante. Haya, imetosha. Haya, wamama oye! Butula oye! Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Mnaijua hiyo? Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika wetu, wageni wetu wote ambao wamekuja. Mheshimiwa Oyula, wacha nitoe shukrani sana kwa ile mipango mumeweka kuweza kuinua wamama wetu. Leo tumekuja hapa siku ya furaha na kuinua wamama. So ile mambo imekuja hapa ni harambee na tutaendelea. Lazima tutainua wamama. Ah, siwezi. Sisi tutaendelea kuinua wamama. Tumeelewana hiyo? Nyinyi muache kelele. Sisi tutaendelea kufanya vile tunainua mama. Na vile wamezungumza hapa, sisi tunataka kutoa shukrani sana kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kukiona hapa vile mumeelezwa, nafikiria Wanjala alizungumza hapa akawaambia viongozi wenyu sio wajinga kujua kwamba nchi inaendelea wapi, na ndio tumesema hapa Busia sisi tutakuwa kwa broad based government. Wengi hapa mnajua tulikuwa wafuasi wa Raila, lakini Raila akasema tushikane na Ruto tuweze kufanya kazi. So ile mambo mumesikia hapa bila mimi kurudia, mumesikia kuna barabara ya kutoka Budalangi kwenda mpaka Nasewa, kuna barabara ya kutoka hapa Butula kwenda mpaka Nambale mpaka Kocholia. Mnanielewa? Abo munakane nabo esokoni nga mama nyayo bechanga ne bindu kidogo kidogo. Bakosanga musokoni. Oh. Mwelewane. Sasa mbure bati ni mwibi wesimu. Ebere esimu yomundu soka bang'ang'ane. Khuli kuelewana. Sisi tunasema ile maendeleo ambayo Ruto ametuletea tulikuwa tujawahi kuona zaidi ya miaka 60. Sisi tulikuwa tumebaguliwa kwamba kule Busia hakuna kitu. Barabara zetu wengi mnajua zimekuwa za matope. Vijana wetu kupata kazi imekuwa shida. So kwa sasa sisi tunasema vile Mheshimiwa Ruto kazi ametupangia, SGR inakuja, gari ya moshi inakuja paka hapa Nasewa paka Malaba, manyumba zimejengwa, hiyo mambo yote, maji tuliletewa na bado anaendelea kutufanyia. Sasa amefanya makosa gani? Iko makosa Ruto amefanya kwa kusema kwamba aunganishe Kenya mzima? Iko watu walikuwa wanajua ati iko hakuna community ingine ati inaweza kushika finance docket. Unakumbuka mtu akisema ati watu wengine hata hawezi kuwa waziri ya finance, ati hawezi kuwa PS ya finance. Sasa Ruto amepanua, amesema Wakenya wote wapate nafasi. Lakini hapa sisi tunasemanga aje? Sevulanda kamukwanenyu. Ukiangalia mtu kama Uhuru, mimi namuheshimu, lakini Waluhya tunasema sevulanda kamukwane nyuma otaniechanga husani walihiraho sibabolanga bario. Sasa Uhuru mlimpatia miaka yake 10, si anafaa kuwa tu mzee wa boma kupeana advice? Sasa machama na nini na kutukanana na machama ni ya nini? Itamsaidia nini? Uhuru hii mambo ya machama.